Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hapa tuko Arafa, mahala ambako kwamba kuna kauli nyingi kuhusu kwa nini kukaitwa Arafa, kwamba roho zilijuana sehemu kama hini, kwamba babetu Adama na mametu Hawa walipotoka peponi wakaja duniani, hapa ndipo waliweza kujuana kwa kauli nyingi, lakini almuhimu ni kwamba hili ni Jabalu Arafa ambao inajulikana kama Jabalu Rahma, iko katika Arafa, katika uwanda ambao Arafa ni sehemu kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama sehemu kama hini, lakini akasema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa, lakini Arafa hii yote yafaa mtu popote kusimama. Na katika kitu ambacho kwamba chafanyika, watu kwa kutaka kupigania kuja kusimama hapa hukosa kujishughulisha na dua na maombi siku ile. Ningependa kuwatanabahisha wale ambao kwamba waja hija, ukiwa umepata kuwa uko karibu na hapa ni sawa na umepata nafasi, hukupata usijikalifishe, kwa sababu angesema Mtume waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif. Lengo ni moyo wako usimame na Mola wako. Lengo sio upande hapa jabalini. Waweza kupanda jabalini ukamuudhi mtu ukajiudhi wewe ukakosa ile lengo ya siku ya Arafa. Kwa hiyo ni muhimu sana wale wanaokuja hapa siku ya Arafa wakija hija waelewe kwamba cha muhimu ni kusoma dua siku ile, na ni mahala ambako kwamba dua hujibiwa, dua haipiti patupu. Kwa hiyo inshallah na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mahala kama hapa na kwa baraka ule mkusanyiko mkubwa unaofanyika hapa Arafa, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye nataarafa ile, tujitambulishe kwake yeye na tutambulikane, tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya maarifa, tumjue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam haki ya maarifa, na tuwajue waja wa Mungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kuwajua, na tufuate, tuijue dini yake, tuifuate, tujue sunna za bwana kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuzifuate, na atupe zile siri ambazo kwamba amewapa waja wake sehemu kama hini. Hii ni sehemu watu huja kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu kama hii ni siku hiyo shetani ndio huonekana mnyonge, kwa sababu hakuna anayesimama sehemu kama hini ila Mwenyezi Mungu washuhudiliza malaika akawaambia, angalieni waja wangu, nimewafutia dhambi zote inshallah kwa baraka ya siku kama hiyo. Na sisi tulikuja kupashuhudia sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu, atupoze maradhi yetu, atukidhie haja zetu. Ya Rabbi, kuna watu wametuhusia dua sehemu takatifu kama hizi. Ya Rabbi, wape wayatakayo na waepushie wasioyataka, na wale walokuja ya Rabbi watakabalie, na ambao hawajaja ya Rabbi, na walokuja pia wape tena safari, na ambao hawakuja wainulie hatua insha Allah taala. Narudi kutoa wasia, ndugu zangu, waloweza kufanya na wawezeshe wenzao kuja na wao kuja kufanya. Sisi kuna watu Mwenyezi Mungu amewalainisha nyoyo zao. Mimi ndio mwanzo kuja umra. Mwenyezi Mungu na wao atawatengezea mambo yao, awakidhie haja zao, awafurahishe kama walivyotufurahisha sisi na kadhalika. Napenda kutoa wasia, ni uzuri sehemu kama hizi upate mtu ambaye kwamba amewahi kuja ili aje akueleze maelezo na malengo na makusudiwa. Utaona kuna watu wapandwa wakishuka zahma, watu saa ingine hutaka baraka ya mahala, lakini kwa kusongamana Wakaudhiana, wakakosa wote baraka ya ile sehemu. Kwa hiyo kila ukipata mtu akuja akakuonesha lengo na madhumuni ya ibada fulani ya sehemu fulani ina malengo gani, ni muhimu zaidi. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatutakabalia, atubarikie, na kama tulivyoomba ajalie wale ambao hawajawahi kuja na wao Mwenyezi Mungu awainulie hatua waje sehemu kama hini insha Allah Taala. Hatukuwasahau waliotuambia tuwaombee, na ambao pia hawakutuambia tumewaombea. Ahsantum wa jazakumullahu khair.